Sasa tubadilishe mawazo yetu, tuangalie namna gani sasa tunapokuwa maabara, labda tunapokuwa maabara, namna gani tunaweza tukachunguza hii UTI. Kuna watu wengine anaweza kaenda sehemu akwambia mimi nimepewa majibu baada ya dakika 10, nimepewa majibu baada ya dakika 15, nimepewa majibu baada ya dakika 20. Kwa hiyo ni kweli kuna vipimo vya namna hiyo, na kwamba hivyo vipimo vinatusaidia kweli kutoa majibu na vina majibu yake yana ufanisi kiasi gani yanavyotusaidia kwenye jamii. Kwa hiyo kuna namna hizo ambazo tunakutana nazo ambazo tunajaribu kujibu hilo fumbo hapa leo. Sasa tuna method kuu tatu ambazo tunatumia kwenye medical laboratory. Tunapokuwa kwenye maabara hizi za kitabibu, tuna njia kuu tatu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kufanya analysis au kufanya diagnosis ya urine. Kwa hiyo kuangalia urinary system kama iko invaded na microorganism, kama kuna vimelea ambayo imesababisha UTI na vitu kama hivyo. Sasa katika hizi njia kuu tatu, hii njia ya mwisho hii hapa sio common sana, inatumika sana kwenye tafiti, kwa hiyo kwenye research kwa purpose maalum. Otherwise tuna hizi mbili ambazo ni strong ambazo tunazitumia. Ambao sasa tukianza moja kwa moja, njia ya kwanza unakuta umepokea fomu ya mgonjwa imeandikwa urine for urinalysis. Kwa hiyo kuna kipimo ambacho tunaita urinalysis. Hicho ni kipimo cha kwanza, urinalysis. Lakini kipimo cha pili tunaita urine culture. Kwa hiyo ambao tunaweza tukaunganisha kusema urine culture and sensitivity. Kwa hiyo ni kipimo cha pili. Lakini kipimo cha tatu ni hiki cha molecular assays. Kwa hiyo mtu anaweza akachunguza kama na UTI kwa kutumia molecules. Kwa hiyo akaangalia molecules ambazo tunaweza tukazipata mule, ambapo tunaangalia hizi nucleic acids za vimelea mbalimbali ambazo tukazianalyze kwa kutumia molecular assays. Sasa moja kwa moja tukianza kwenye ya kwanza ambayo inaitwa urinalysis. Urinalysis tunaangalia vitu vikuu vitatu. Tukipokea sample tunaambiwa hii urine imeletwa, huu mkojo umeletwa kwa ajili ya kufanyiwa urinalysis. Cha kwanza tunaangalia macroscopic appearance. Macroscopic maana yake tunaangalia hivi kwa macho, tumepokea urine, tunaangalia muonekano wake inavyoonekana. Macroscopically maana yake bila kutumia hichi kifaa ambacho kinaitwa microscope, inaitwa hadubini, basi tunaangalia ile urine yetu pale, alafu tunatoa majibu. Sasa kuna rangi za kawaida za mkojo ambayo tunaita ni clear yellow. Clear yellow color ni rangi ya kawaida ya mkojo. Sasa tukikuta iko turbid yellow, maana yake imekuwa turbid au imekuwa nzito, yani ile yellow, ile njano imekuwa nzito. Kwa hiyo hapo kuna shida. Lakini tukaikuta pia iko cloudy, maana yake ni nzito hivi kama mawingu. Kwa hiyo tunasema hiyo pia hiyo cloud, tunasema cloud urine. Cloud urine kama unakuta mkojo kama mzito. Kwa hiyo hiyo ni tatizo jingine. Lakini pia tunaweza kukuta mkojo una rangi ya damu. Kwa hiyo unakuta kama is reddish color, kwa hiyo kama ina rangi ya damu, kwa hiyo hilo ni tatizo pia jingine ambalo tunahitaji kuwa attentive to it. Kwa hiyo hiyo ni macroscopic. Kwa hiyo tunakuwa turekodi kila kitu tunachokiona. Kwa hiyo ile rangi tunaiweka pembeni, tunaandika macroscopic ina pia inaonekana hivi, labda it's turbid color, it's turbid yellow color, it's cloudy, it's blood contain urine, au tunasema hivi labda reddish urine au whatever. So kwenye kutafsiri hizi rangi za mkojo huwa pia kila moja ina maana yake na ina indication inaonyesha kitu gani. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunaangalia kwenye sehemu ya urinalysis ambayo tunaita macroscopic appearance. Sasa kama tuna macroscopic maana yake tuna microscopic. Sasa macro ni tunaona kwa ukubwa kwa nje, lakini microscopic tunakichukua hichi kiurine hapa, alafu tunachukua pasta pipette alafu tunaweka kwenye glass slide. Kwa hiyo tunachukua mkojo wetu alafu tunaweka kitone hapa kwenye hiki kioo maalum cha microscope cha kuweka hapo kwenye hadubini ambapo tunaita glass slide. Kwa hiyo tukiweka kile kitone chetu pale alafu tunaweka cover slip. Tunaweka cover slip ambayo tunafunika pale, alafu tunaweka hapo kwenye microscope kwa ajili ya kuangalia tunachokiona pale. Kwa hiyo sasa hii ni namna hiyo ambao saa nyingine inashauriwa sasa kucentrifuge, unaenda kuizungusha hii sampuli yako ya urine ili tupate deposits kama kuna content kwa uchache pale, tunazipata kwa deposits pale chini, alafu tunachukua vile deposits baada ya kumwaga hii supernatant, vile deposits alafu tunaviweka hapa, alafu tunakuja kuviangalia hapa kwenye microscope sasa. Lakini ni nzuri kwa kuangalia malaria, kwa kuangalia urinary tract, unasema UTI zile count. Tukiangalia kwenye UTI tunataka tuzi count kwa sababu hizo parameter, hivyo vitu tutakavyoviona humu pia vinapewa grade kutokana na idadi yake ambayo iko pale. Kwa kama tunataka tuvione, tunachukua hii urine fresh tena tunamix vizuri, tunachukua katone tunaweka pale, alafu tunahesabu. Tunasema hapa tumeona seli nyeupe za damu ambao tunasema pale na inaitwa pus cells kama dead white blood cells. Seli nyeupe za damu zinapokufa tunaziita ni pus cells. Kwa tunasema tumeona pus cells greater than 10 per high power field. Kwa tunaangalia pale kwenye objective at times 10 pale kwenye microscope, mwisho wa siku tunaweza tukapata hizo feature. Kama tunataka tupate close feature kujua kwamba aina gani ya cell tumeziona, na tu switch tubadilishe tuipeleke kwenye times 40 objective kwa ajili ya kuangalia vizuri kama hizi ni white blood cell au ni red blood cell, tusije tukachanganya. Kwa hiyo indeed kwenye urine tunapokuwa tunafanya microscopy kuna vitu 10 ambavyo tunatarajia kuviona.
Ambayo expect vitu 10 unaweza ukakutana navyo. Ambao kitu cha kwanza tunaweza tukakutana na bakteria. Unaweza ukaona bakteria kabisa wanatembea pale. That's one. Kwa hiyo unaweza ukaona wakiwa kwenye shape yake labda virodirodi au kama vikoka hivi duara duara vinakuwa kama vidoti. Hauvioni clear sana, lakini una feel, especially kama bado vikiwa bado havijafa, bado vina move, unaviona kama vinatetemeka, vinacheza cheza at that point. Kwa hiyo hiyo bakteria ni kitu cha kwanza tunaweza tukaona. Lakini kitu cha pili ambacho tunaweza tukaona Trichomonas vaginalis. Tukaona Trichomonas vaginalis. Kwa hiyo Trichomonas vaginalis pia huyu ni protozoa ambaye ana move by using flagella. Unamkuta anahangaika sana, anazurura sana pale kwenye eneo lile la microscope kwa tukiangalia hapa. Kwa hiyo tunaweza tukakutana na Trichomonas vaginalis. Lakini pia cha tatu tunaweza tukakutana na Schistosoma hematobium. Schistosoma hematobium huyu anasababisha bilharziasis au anaita schistosomiasis. Kwa hiyo Schistosoma hematobium yeye anakuwa kwenye yai lake lile ambalo tunaliona most commonly, tunakuta anakuwa na terminal spine. Anakuwa kama ana kiupembe pale katikati. Kwa hiyo lile yai la Schistosoma hematobium tunaweza tukaliona pale kwa watu ambao wana kichocho, ambao mara nyingi sana tunakutana wale watu ambao wana mkojo ambao una rangi kama ya damu, it's blood stain, au kama hata kama tusione rangi ya damu tukawa tuna microscopic blood, vile damu ambayo ni seli tu nyekundu za damu ambazo tunaweza tukaziona. Kwa hiyo okay, tukija hicho ni kitu cha tatu. Lakini kitu cha nne ambacho tunaweza tukakiona hapa kwenye microscope, tunaweza tukaona white blood cells, hapo ni dead white blood cell, ni seli nyeupe za damu zilizokufa ambazo tunaziita ni pus cells. Kwa hiyo tunaweza tukaona pus cells pia hapa kwenye microscope. Kwa hiyo hizo pus cells ni sehemu ya body immunity ambayo tujaribu kuieleza hapa mbele, ambayo ndio key point miongoni mwa tunaweza kukutana nazo kwa mgonjwa wa UTI. Lakini pia ya tano tunaweza tukakutana na red blood cells ambao ni seli nyekundu za damu tunaziita RBCs. Tunaweza tukakutana na seli nyekundu za damu hapa. Kwa hiyo mara nyingi tukikuta hizo seli nyekundu za damu, kuna sababu zaidi ya 10 ambazo zinaweza kupelekea. Kuna watu wana nephritis, wana kidney CA, wana kidney failure, unaweza kukutana nayo. Lakini pia kichocho ni miongoni mwa sababu ambayo inaweza kutupelekea tukaona hizi red blood cell. Lakini na watu ambao wana UTI kali pia tunaweza tukakutana na hizo red blood cell au seli nyekundu za damu. Kuna watu wanapata kidney stone kwa mawe kwenye figo. Kwa hiyo vile vimawe vinapokatika na kupita kwenye mfumo wa mkojo vinaweza vikaweka majeraha, vikafanya injury mule ndani. Kwa hiyo vikifanya majeraha, damu ikaingia kwenye mfumo wa mkojo, tutakutana nazo hizi. Kwa hiyo sio vitu vya kawaida ambavyo tunaweza tukavikuta kwenye mkojo. Kwa hiyo kama hiyo condition ambayo tunakuta seli nyekundu za damu ambazo zinakuwa kwenye mkojo inaitwa hematuria. Kwa hiyo tunaweza tukakutana nazo. Kwa hiyo hiyo ni red blood cells ambayo ni kama component namba 5 ambayo tunaweza tukakutana nayo. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunaita ni epithelial cells. Epithelial cells zipo za aina mbalimbali, sio cuboidal, squamous, pseudo epithelial cells. Kwa hiyo tunaweza kukutana nazo na epithelial cells za aina mbalimbali, lakini kwa hiyo ni component namba 6 ambayo tunaweza kukutana nayo. Kwa hiyo epithelial cell kuzikuta kwa dada ni kitu cha kawaida, lakini ikiwa in excess inabidi tu consider, tuangalie labda history, kwa sababu dada anapotembea tu basi rubbing ya hizi part mbili inaweza ikapelekea epithelial cells, kwa sababu epithelial cell ni zile cell ambazo zinatengeneza mfumo wa ndani wa mwili. Kwa internal lining yoyote kwenye mifumo yetu yote imezungukwa na hizi epithelial cells. Kwa hiyo zile epithelial cells zinaweza zikakatika zikatoka kule kutokana na msuguano. Kwa mdada anapotembea tu via vya uzazi vikiwa vinasuguana, basi inaweza ikatoa epithelial cells, au akiwa amekutana na mtu amefanya mating, kufanya mapenzi, basi inaweza ikatokea epithelial cells kwa kukutana nazo. Kwa hiyo epithelial cells hiyo ni component nyingine ambayo tunakutana nayo. Lakini component ya saba ambayo tunaweza kukutana nayo ni vitu ambavyo tunaviita casts. Cast huwa ni sehemu fulani ambayo tunaziona kwenye urine as a result of degeneration of certain part of urinary system. Kwa hiyo ule mfumo wa mkojo kama umebomoka mahali, tunaweza tukapata mkusanyiko wa material ambayo tutaita ni cast, ambayo material inaweza kawa namna mbalimbali. Tunaweza tukawa na hyaline cast ambayo inatoka huko kwa watu ambao labda wenye nephritis, lakini mtu pia akifanya mazoezi sana anaweza akakutwa na hiyo hyaline cast. Tukapata vitu inaitwa cellular casts ambayo inatokana na cell, labda kuna RBC cast ambayo ni red blood cells zimekusanyika pamoja, hiyo ni red blood cell. Kuna white blood cell casts ambazo zinakaa pale ambayo ni pus cell casts whatever. So ukija kukusanya pale una mkusanyiko tu wa cell, epithelial casts, hizo epithelial cells zile zikakaa pale kwa pamoja, hiyo ni cast pia. Kwa hiyo tunaweza kukutana na hivyo vitu ambavyo tunaita ni cast, lakini kuna cast ambazo tunaziita ni wax casts, kuna granular casts. Kwa hiyo zipo pale za namna mbalimbali ambazo tunaweza kukutana nazo kwenye urine. Kwa hiyo hiyo ni part namba 7 ambayo tunaweza kukutana nayo. Na part namba 8, kitu namba 8 ambacho tunaweza kukutana nacho kwenye urine ni crystals. Crystals ni kama vimawe mawe vile ambavyo vinakuwa kwenye figo. Mwanasayansi wa kwanza kuweza kuona crystals kwenye microscope ni Antonio Philip van Leeuwenhoek, ambaye yeye tunaweza tukamuita kama father of microbiology. Kwa hiyo alikuwa anafanya dissection, alikuwa anafanya operation kwenye zile tophi, kwenye gout tophi, kwenye vile viuvimbe ambavyo vinatokea kwa watu ambao wanapata gout.
Vyo uvimbe alifanya dissection alafu akaanza kuona aina crystals kama vimawe hivi ambavyo vinaitwa uric acid crystals. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kuona. Lakini tuna crystals za aina mbalimbali, zipo nyingi sana. Kwa hiyo kama vipande vipande vya yale mawe kwa wale watu ambao wanapata kidney stone au wanakuwa na mawe kwenye figo. Kwa hiyo hatuwezi kuviacha hivi kwamba wewe una target tunataka uangalie mtu ana UTI au hana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye microscope utakutana na hivyo vitu, huwezi ukavipuuza kwa sababu vina indications kwa mgonjwa wako, vitamsaidia mgonjwa wako kama atapata matibabu kwayo. Kwa hiyo hivyo, so kuna crystals kama vile ambazo ni most common inaitwa calcium oxalate crystals, kuna amorphous crystals, kuna triple phosphate crystals, kuna sulfonamide crystals, kuna uric acid crystals ambazo pia tunaweza kukutana nazo, lakini kuna hizi nyingine ambazo za drug tu, dawa mbalimbali kwa na crystals za aina mbalimbali. Kwa hiyo unakuta zina feature na muonekano ambao unatusaidia kwa ajili ya kuzitofautisha hapo kwenye microscope tunapokuwa maabara. Lakini component namba 9 tunaweza tukakutana na vitu fulani tunaita sperm cells. Namba 9 tunaweza kukutana na sperm cells. Kwa hiyo tukakutana na seli zile za uzazi za mwanaume ambazo tunaziita sperm cells, lakini ya component namba 10 tunaweza tukakutana na yeast cells ambayo ni fungus. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata maambukizi ya fungus tunaweza kukutana na hizo yeast cells kama common component ambayo tunakutana nayo kwenye microscope. Kwa hiyo ukiangalia kwenye microscope ukachukua urine yako, expect hivyo, ingawa kuna baadhi ya paper ambazo zimekuwa published au maandiko ya kisayansi ambayo yanaonyesha kwamba washawahi kupata Onchocerca volvulus huko. Onchocerca. Kwa hiyo wanaweza kupata kutoka kwenye urine, lakini that is seldom, ndio maana ni special documentations ambazo zinawekwa pale. Lakini vitu vya msingi ni hivyo 10. Kwa hiyo tukiingia kwenye microscope tunakutana hivyo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni ni method ambayo ni method ya microscope ambayo ni part ya urinalysis ambayo tunatumia kwa ajili ya kudiagnose. Tumesema ya kwanza ni macroscopic kwenye urinalysis, ya pili microscopic. Sasa ya tatu ni nini? Ya tatu ni hii hapa, inaitwa biochemical test au biochemistry. Kwa hiyo tunaweza tukafanya tukaangalia chemical markers ambazo kwa kawaida hazitakiwi zikutwe kwenye urine, lakini tukazikuta. Hizo test tunapofanya inaitwa biochemical test au inaitwa biochemistry. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia chemical reactions mbalimbali ambazo zinatokea. Sasa kunakuwa na vistrip maalum ambavyo vimeshikizwa na analyte mbalimbali. Kwa mfano hii hapa inavyo 11, kuna vingine vina 5, 10. Kwa hiyo tofauti tofauti. Sasa hizi materials hapa iko impregnated, imeshikizwa na vianalyte mbalimbali ambavyo ukichovya hii kwenye mkojo, kwenye urine, tukaichovya humu ndani, basi tukitoa tukiiweka pale tunaisubiria kutokana na manufacturer instructions, okay, dakika moja, dakika mbili, kwa kutokana na maelekezo ya aliyetengeneza. Kwa tunakuwa na user manual ambao kireflect kile ambacho tukiangalia hapa mabadiliko ya rangi ndio ambayo tunatumia kwa ajili ya kutafsiri majibu yetu. Alafu hapa tuna guide ya kama mwongozo wa jinsi ya kutafsiri. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tunaangalia, let's say, hapa kuna maelekezo ambayo inakupa ya jinsi ya kuiweka pia ukiwa unaisoma. Kwa hiyo tutakuwa tunaiweka pale huku tunaangalia. Kwa kila kimoja kimekuwa indicated na rangi. Kwa hiyo rangi yake ikiwa ikideviate, basi tutasoma zile parameter zake pale, vile vipimo vyake. Kwa kuna vitu vya msingi ambavyo tunaviangalia kama specific gravity SG, kuna kama pH values ambazo ni mkojo wa acid au ni wa alkali. Kwa hiyo pH values. Kwa hiyo kuna leukocytes ambazo ni hizi white blood cells au tunaita pus cells. Kwa hiyo kama mkojo una seli nyeupe za damu pia nayo itadetect na chemical marker ambayo inakuwa released. Lakini pia kuna nitrate. Nitrate kwa kawaida kwenye mkojo unaweza kukawa na nitrate, lakini sio nitrate. Ukikuta nitrate maana yake kuna bakteria ambao tunaita nitrifying bacteria ambao ana convert ile nitrate inakuwa nitrite. Kwa hiyo unaweza kukutana na kile kipate ambacho kinaitwa nitrite. Kwa hiyo tukikuta nitrate maana yake kuna bakteria ambao wamebadilisha hiyo. Kwa hiyo hii hapa maana yake miongoni mwa indications za UTI. Lakini kuna protein tunaweza kukutana nazo. Protein ni molecule kubwa kupita kwenye glomerular filtration. Kwa hiyo tukikuta protein hapa ni kitu kingine. Yeah, kwa hiyo tunaweza kukutana na protein, tunaweza kukutana na glucose. Glucose, kwa hiyo kukutana na sukari kwenye mkojo ni tatizo. Kwa sababu kwa wagonjwa ambao wana diabetes, wana sukari. Kwa hiyo glucose tukikutana nayo pale. Kwa hiyo ni indication ambayo nilikuwa tulipoti. Ketone, kuna ketone bodies kwa watu ambao wanajinyima kula hali kwa wakati. Kwa ukija zile na carbohydrate tunakuta imeisha, ambayo inaita glucose, labda carbohydrate imeisha mwilini, sasa mwili unaamua kutumia fat au inaita lipids, zile mafuta ya mwili, ambapo mafuta ni sehemu ya mwili, kwa kama deposits za mwili. Kwa hiyo zile deposits kwa broken down na result kutengeneza ketone, ambapo unakutana hizo ketone body unakutana nazo kwenye urine, miongoni mwa vipimo ambavyo unaweza kutumia kama mtu labda anajinyima kula au labda kuna shida mambo ya umeng'enyaji wa chakula na ambayo inapelekea shida kwenye ufyonzwaji wa chakula. Kuna vitu vinaitwa urobilinogen, UBG, pia nayo tunaweza tukaangalia kwa mambo ya cases zile za liver na bilirubin. Kuna bilirubin ambayo tunaweza tukaiangalia pia pale. Kuna hizi erythrocytes na HB. Erythrocyte ni red blood cells ambao RBC. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia pale kuna parameters zinatuonyesha, lakini kuna HB ambayo ni hemoglobin. Kwa hiyo hemoglobin pia inaendana na erythrocytes.
Parameter zake ziko pamoja. Kwa hiyo ile search miongoni mwa components, alafu kuna hii sehemu inaitwa comp kwa ajili ya kufanya comparison. Kwa hiyo unaoanisha kwa ajili ya kuangalia stick yako ili nipate quality ya hiyo test yangu. Kwa hiyo kama quality control, kama vile tunafanya test. So ukija huku kuna namba zimewekwa hapa. Kwa mfano, tuchukulie kipimo cha leukocytes. Leukocytes inaitwa pus cells au inaitwa white blood cells. Kwenye white blood cells inaweza kusoma negative. Kwa hiyo ikiwa na rangi ya kwanza, it's negative. Lakini kuanzia rangi inayofuata ikiwa imebadilika, tunaweza tukaripoti tukasema positive 1. Kwa hiyo positive 1 au inakuwa approximately to 10 to 25 leukocytes per microliter of sample. Kwa hiyo tunachukulia kama tumechukua kama 1 microliter, tunachukua kama kwenye microliter moja ya urine ya mkojo tuliochukua, basi unakuta kuna leukocytes au white blood cell 10 mpaka 25. Kuna mtu anaweza kuambia, nimeambiwa bana na UTI 10 na UTI 25. Kwa hiyo hizi parameter hapa. Mwingine anaweza kukwambia moja, kwa hiyo moja positive, chanya moja. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo ambayo chanya moja ni 10 mpaka 25. Lakini UTI kuna chanya mbili, positive mbili ambayo inakadiriwa kuwa ni leukocytes, white blood cells, seli nyeupe za damu 75. Lakini pia kuna hii UTI positive 3. Kwa hiyo ukiweka positive 3 unakadiria kama leukocytes unasema white blood cells 500, makadirio hayo. Kwa hiyo una hizi parameter nyingine pia kama protein inaweza kuwa na positive 1, positive 2, positive 3 ambayo yenyewe inakuwa presented in gram per liter au milligram per deciliter. Kwa hiyo utaangalia zile parameter ambazo zinaonyeshwa pale kwenye ile guide yako. Ukiangalia kama vile kuna bilirubin, kuna urobilinogen. Kwa hiyo kwa mfano kwenye urobilinogen unaweza ukakuta inakuwa expressed in terms of micromole per liter au milligram per deciliter. Kwa hiyo tunaweza tukawa hiyo. Sasa nitamani kidogo tujue kwa nini hii leukocytes inakuwaje tunaipata huko kwenye urine. Sasa seli za damu, yani kama ni component za damu, component zote za damu zinasafiri kwenye mfumo ambao ni enclosed system ambao tunaita vascular system au blood circulation system. Kwa hiyo utakuta zile seli zote za damu ambao white blood cell, red blood cell, platelets, plasma zote zinakuwa zinazunguka kwenye ile enclosed system. Lakini sasa hizi white blood cells kama sehemu ya kinga ya mwili, huwa vimelea wanapoingia mwilini, wanaweza kaingia kwenye mfumo mwingine wowote, wakawa nje ya mfumo wa damu. Wakiingia kule huwa wanatoa kemikali za aina mbalimbali. Miongoni mwa kemikali kama vile tunasema cytokine. Cytokine ikija inatengeneza affinity. Wazee wa biology, kuna mwalimu wangu wa biology alipokuwa ananifundisha chemotaxis. Kwa hiyo unakuta wanakuwa sensitized, ingawa wako kwenye mzunguko wa damu, basi wanakuwa sensitized na ile kemikali ya vimelea ambayo inakuja. Kwa hiyo wanahamasika kama kwenda kufanya scouting kutoka kule nje kwenda kupambana na vimelea wakiwa nje ya mfumo wa mzunguko wa damu. Ambao sasa kwa sababu ile mishipa ya damu ambayo inaweza ikawa artery, ikawa vein, ikawa capillaries, inatengenezwa na lining ambayo tunaitwa epithelial cells. In between epithelial cells, white blood cell wana kawaida kujibana, kujibana, kujibana na kupita na kutoka kwenye mfumo wa nje, ambayo ndio kitaalamu tunaita diapedesis. Kwa hiyo diapedesis ni trick technique, ni ya namna tofauti kidogo. Kwa hiyo white blood cells ina kawaida ya kutoka nje ya ule mzunguko wake. Kwa hiyo kwa sababu ya kwenda kupambana na vimelea ambao wako nje. Kwa results ya kemikali mbalimbali ambao wale vimelea wamevileta, alafu ikasensitize zile seli nyeupe za damu zikatoka ili ziende zikapambane kwa namna yake, inaweza ikawa kwa phagocytosis au ikaja ikarelease antibodies za aina mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupambana na hao vimelea kama sehemu ya kinga ya mwili. Kwa hiyo hizo white blood cells sasa zinapotoka, kwa mfano seli nyeupe za damu zinapokuwa kwenye mzunguko wa damu ule unaozunguka eneo la mfumo wa mkojo, zikahisi kuna vimelea ambao wako ndani ya mfumo wa mkojo, basi huwa ile kemikali inayokuja kwa sensitize, wanapambana, wanago diapedesis, wanapita kwenye between zile epithelial cells, wanapenya, wanatoka nje ya mfumo huu wa blood, afu wanakuja kupambana na hawa vimelea ambao wako nje ya ule mfumo. Kwa hiyo wakija kupambana, sisi tunawakuta sasa, tunatumia hapa bench kama kufanya diagnosis. Kwa kawaida hatutaki tuwakute hao pus cells, wanaitwa white blood cells. Kwa hiyo tukija hapa tukiripoti greater than 10 kwenye field moja ambayo tumeangalia times 10, tukikuta greater than 10 per high power field, tunasema hii ni significant UTI. Kwa hiyo unatoa report kwa clinicians kwa ajili ya next step, kwa ajili ya treatment. Kwa hivyo ndio vipimo ambavyo tunaweza tukafanya kwa quick. Kwa urinalysis, macroscopic, microscopic na biochemical test, hizo ndio vile vipimo ndani ya dakika 10, dakika 15, dakika 20. Inategemea na turnaround time ya maabara. Kwa hiyo kuna ule muda ambao tunautumia kwa ajili ya kutoa results. Sasa madhara yale majibu ni kwamba yale majibu hayakuambii kwamba una mdudu gani. Ubahatishe, unaweza ukaona yeast cells ukasema okay, hapa angalau nimeona hizi budding, hizi cells zimekaa kama zinatengeneza vibadi hivi. Ukiangalia kwenye presentation zetu za fungus mycology huko utaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo Zile buds, zile fungus, unaweza kusema hapa nimeona hizi cells. Hawa wanawezekana kwa sababu wako oval shape, hao watakuwa ni akina Candida. Ikakusaidia. Lakini kwa bakteria utawaona tu, inaweza ikawa virodi kama vikamba kamba, virodi unaona kidogo. Au sivione clearly, unaona tu vitu vinatembea tembea vidogo. Vitaini vidoti vidoti, uwezo kusema ni Enterococcus, labda kama nani virodi vikiweka kama vikamba kama vifupi. Uwezo kusema ni Escherichia coli, Klebsiella, wote wana character hizo. Uwezo kusema na kina Acinetobacter, sijui Pseudomonas, uwezo kusema ni Enterobacter, Citrobacter, wote wana character hizo. Kwa hiyo huwezi kusema. Kwa hiyo unaweza ukanadi ukatumia na majibu. Lakini kuna mwingine unaona tu leukocytes, unaona white blood cells, seli nyeupe za damu, maambukizi yoyote seli nyeupe za damu zinakuja kupambana. Huwezi kusema ni kimelea wa aina gani. Wakati maamuzi ya dawa yanategemea kwanza umepata kimelea wa aina gani. Kwa hiyo sasa otherwise inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi kwenda kwenye kipimo kingine ambacho ni confirmatory. Kwa hiyo hivi vipimo unaweza ukapewa kwa ajili ya zile point of care kama vile kwenye emergency medicine services, kwa hiyo sehemu ya matibabu ya dharura yale. Kwa hiyo ukifika pale unaweza ukapewa hiyo rapid haraka haraka tu, ukafanyiwa microscopy, ukafanyiwa macroscopy, microscopy, ukafanyiwa biochemical test, ukapata majibu, ukasema huyu mtu ana UTI. Kwa hiyo tunaangalia the common sasa, takwimu za dunia zinasemaje? Common nasema ni Escherichia coli. Dawa common ni dawa gani? Sulfonamides tuchukue labda Bactrim, tuchukue inaitwa Septrin labda inaitwa Septrin ambayo namna nyingine tunaweza kuita kwa generic name tunaita trimethoprim sulfamethoxazole. Kwa hiyo zipo kwenye group la sulfonamide. Tunaweza tukachukua hizo. Au tukachukua dawa nyingine kama vile ceftriaxone, tunaita Powercef, watu wamechoma. Wanachoma labda Powercef, ceftriaxone. Tunachukua hizo. Cephalexin na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza katibiwa kwa namna hiyo. Hiyo matibabu hayo ambayo hayako lab guided tunaita empirical treatment ambayo anaweza kutumia kwa ajili ya kurescue watu kwa haraka. Na hao pia yako recommended kwenye guidelines za WHO. Kwa hiyo kwamba tunaona takwimu zinaonyesha hivi, lakini bado haijawa confirmed na lab. Kwa sababu mabadiliko yanatokea, usugu wa dawa unatokea. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kufanya kipimo hichi cha pili ambacho nakwenda kukueleza hapa, ambacho tunaita ni culture and sensitivity. Culture maana yake kama tulivyoangalia, tumeangalia sana kwenye presentation zetu za kutosha kuhusu culture. Tumeangalia kama kwenye key number 4 of laboratory medicine. Kwa ukiangalia kwenye key number 4 ambayo inaelezea idara ya microbiology, utakuta pale kwenye techniques ambazo zinafanyika microbiology, mojawapo ya technique ilikuwa ni culture au isolation. Lakini tuna presentation ambayo tumeelezea specifically kuhusu culture techniques, ambayo tumeeleza method 7 za kufanya culture, jinsi tunavyofanya culture, kuotesha. Kwa hiyo and presentation zetu nyingine ambayo tumejaribu kuelezea hii kitu. Sasa culture maana yake tunaotesha, tunachukua hivi vitu ambavyo vinakuwa na virutubisho maalum, vinakuwa supplied with ambient environment including pH, moisture, salt ambazo ziko pale, meat extract, peptones ziko supply humu ndani. Alafu mwisho wa siku tunaweka organism wetu humu ndani. Kwa hiyo tunapochukua sampuli yetu urine, tunakuja tunaipaka tu humu ndani, alafu tuna incubate. Tukiweka kwenye incubator 35 plus or minus 2 degree centigrade masaa 18 mpaka 24 tunasoma majibu. Kama kuna kilichoota tunafuata utaratibu. Sasa urine culture is very special culture. Kwanza ni miongoni mwa sample ambazo zinatakiwa ziwe processed immediately. Ndani ya lisali moja from collection inatakiwa tuziprocess urine, kwa sababu tusipo process immediately, urine is a good culture media. Ukimwangalia mwaka 1860 bwana anaitwa Louis Pasteur aligundua culture media ya kwanza ambayo ilikuwa ni liquid media. Liquid media ile imetengenezwa na urine with added meat, kwa akachanganya na nyama, akachanganya na mkojo. Kwa hiyo urine is a good culture media. Hapa kwenye external genitalia hapa sehemu ambayo mfumo wa mkojo unafunguka, kuna vimelea wako pale kama visaidizi wa mwili, tunaita normal flora. Sasa wale wakiingia kwenye mkojo ambao unatoka, basi tukiwaweka tukachelewesha ule mkojo kuculture na kuincubate, basi wataanza kumultiply. Baadaye tutaona kama ni pathogen wametoka kwenye urinary system. Kwa hiyo kwanza ni urgent sample, kwa hiyo inatakiwa iwe processed immediately ili tupunguze likelihood ya coliforms zile au normal flora zile kumultiply na ku override wale pathogens of interest, wale vimelea ambao wanasababisha madhara. Lakini namba mbili, urine culture is quantitative culture. Tunahitaji ku count colonies. Kwa hiyo ukiangalia kwenye method ambazo sasa hivi haziwi employed sana, method ya zamani ambayo inaitwa pour plate culture technique, utaiona pale kwenye presentation zetu za culture technique 7. Kwa hiyo utaangalia kwenye presentation yetu hiyo. Lakini ukiangalia kwa hiyo pour plate culture technique, kwa hiyo ile unavyopour unachanganya na media alafu unapour kwenye plate. Kwa hiyo ukichanganya ukapua pale una incubate sasa organism anatakiwa jidistribute, lakini kunakuwa na calculated amount. Kwa hiyo unasema nachukua 1 ml ya sample alafu nachanganya na 15 ml ya media. Baadaye nakuja kucount zile colony na zihesabu zile colony. Kwa hiyo nikihesabu zile colony ambazo ni significant ni greater than 10 per high power, greater than 10 ni 10 power 5. Kuanzia 10 power 5 Colony forming unit per mil, anaitwa CFU per mil. Kwa kwenye kila mili moja ya sample natakiwa nipate colony kuanzia 10 power 5 ambazo ni colony forming unit, maana yake zile colony tunaita 10 power 5 ni 100,000 kwenye 1 mil. Kwa hiyo tunakuwa na loop maalum. Kwa mfano kama sasa hivi technique, tuna technique ambayo tunaitumia ni common, ni modified streak culture technique. Kwa hiyo kwenye streak culture technique kuna ile ambayo ni modified. Kwa tunachukua loop yetu ambayo iko calibrated, ina kisaiko pale, labda kuna loop za 1 microliter imeandikwa, kuna loop ya 10 microliter ambayo inashauriwa sana kutumia ile 1 microliter, lakini unaweza kutumia ile 10 microliter given that unajua umechukua kiasi gani. Kwa hiyo tena microliter nikichoka ndani ya sample yangu ya mkojo urine, alafu nikichoa pale itakuwa kwenye kile kimzunguko pale kimejaa sampuli. Kwa hiyo nachukua ile sampuli yangu alafu mimi naichora kama mstari straight pale katikati kwenye media. Alafu baadaye natumia loop ile ile na kisha kwamba mstari mnyoofu ambao nauchora pale, ile sample yote nimeimwaga pale, kwa sababu inakuwa mwanzo imejifunika, imeziba pale kwenye kile kimzunguko pale cha ile loop. Kwa hiyo nikiweka hivi nahakikisha kwamba imemwagika na isambaza hapo. Alafu baadaye naanza zigzag, nachora zigzag kupita kwenye ule mstari wa mwanzo. Ninapochora zigzag basi nasambaza ile sample. Mwisho wa siku na incubate, alafu baada ya pale nakuja kuzihesabu hizi colony. Kwa hizi colony zikifika 10 power 5 colony forming unit per mil. Kwa hiyo ikiwa greater than ile pale colony 100,000 kwenye 1 mil. Kwa hiyo kwa sababu hii ni microliter, labda nimetumia microliter 10, nita calculate kwenye 1 mil maana yake ni microliter 1000. Je, kwenye 10 microliter nitakuwa nione colony ngapi ambazo ni significant? Nafanya cross multiplication tu pale. Hesabu za form 1C. Kwa hiyo ukija form 1C pale wewe kama umesoma form 1C basi unakuja unajua hizo hesabu. Mwisho wa siku tunafanya cross multiplication, tunaweza tukapata majibu. Kama umechukua loop ya 1 microliter, kwa hiyo bado tunakuja tunafanya cross multiplication pale pale form 1C. Kwa hiyo tunaweza tukapata majibu yetu. Mwisho wa siku tunasema kama colony zikifika 10 power 5 colony forming unit per mil, kuna standards ambazo nasema 10 power 3 ambazo za international, pia nyingine ambazo zinasema 10 power 3, kwa tegemea na standard ya pale mlipo. Kwa hiyo lakini kwa tutafanya quantification kwa sababu hawa normal flora kama akija wakacontaminate hapa external genitals alafu wakaja wakaingia kwenye media, hawawezi wakafika hiyo quantity ya 10 power 5 colony forming unit per mil, watakuwa less than that. Lakini sasa kuna organism wawili ambao hakuna umuhimu wa kuwa quantify. Tukiwakuta hata colony moja bado tunasema ni pathogen, ambao mmojawapo ni yeast cells. Yeast cells ni kama kina Candida albicans au fungus wanasababisha. Lakini namba mbili ni Staphylococcus aureus. Tukikuta hata colony moja bado tuta quantify, tutasema hii ni significant growth. Kwa tukifanya identifications basi tukikuta ni Staphylococcus aureus, kwa hiyo hata kama ni colony moja tutasema ni pathogen, ni shida. Kwa hiyo hivyo hawa yeast cells ni shida bado. Kwa hiyo hiyo ni urine culture ambayo ni quantitative culture. Mwisho wa siku tunahesabu hizo colony au tunafanya other microbiology techniques ambazo ni kama vile kuona aina gani ya dawa sasa ni suitable kwa huyo kimelea ambayo tumempata. Ambayo sasa aina ya dawa kipimo tunafanya inaitwa antimicrobial susceptibility test, ambayo tuna presentation yetu. Ukiangalia kwa presentation yetu ya key number 4 kwenye part zile ya techniques zinazofanyika microbiology utakuta tumeelezea vizuri pale kuhusu antimicrobial susceptibility test, namna gani tunavyo test dawa hapa, ufanisi wa dawa kabla hazijatumika mwilini. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hiyo, pia ni technique ambayo tunaifanya lab. Sasa majibu yakishatoka hapa maabara kwamba hii dawa inafanya kazi kwenye mwili ambao umebeba mdudu huu, basi tunakuwa na assurance, tunakuwa na confidence kwamba hiyo dawa inaweza ikatibu moja kwa moja kule clinic, kwa sababu tunatumia standards ambazo tayari ishakuwa research approved, kama inaweza ikawa CLSI ambayo Clinical and Laboratory Standard Institute ya UCAST ambayo European Committee of Antimicrobial Susceptibility Test. Method ya mwisho ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya diagnosis kwa UTI tunavyochunguza maabara ni method ambayo inaitwa molecular assays. Molecular assays tunatumia technique zile kama zile za amplification ambazo tumezieleza kwenye baadhi ya presentations. Kwa ufupi kabisa, labda itakuwa na siku yake ya kuelezea, ambayo inaitwa polymerase chain reaction. Tunaweza kuwa na PCR. Tunaangalia targeted region, kama tunataka tuangalie mdudu gani, labda tunataka Escherichia coli. Kwa hiyo kuna specific region ya DNA au genetic makeup au vinasaba vya DNA vya Escherichia coli ambavyo viko very unique. Kwa hiyo tuna target kale ka region alafu tunaka amplify. Tunafanyia extraction na baadaye tunaka amplify. Tukika detect kwenye last technique ambayo inaweza kuwa gel electrophoresis au kwa hizi PCR, polymerase chain reaction ambayo ni real time PCR ambayo inafanya amplification at the same time inafanya detection, basi tutaona sigmoid curve. Tutasema hapa Escherichia coli yuko amplified. Kwa hiyo maana yake kuna Escherichia coli. Kama ni Klebsiella itaenda hivyo hivyo. Klebsiella nani? Klebsiella pneumoniae, Klebsiella oxytoca tutamuona vile vile. Labda ni Serratia, tutaona Serratia marcescens na Serratia wengine. Kwa hiyo hivyo kwa Enterobacter unaweza kuwa na kina Enterobacter. Hata Bugando nao waligundua Enterobacter wao, Enterobacter bugandensis. Kwa hiyo unaweza kukutana naye pia kwenye urine. Kwa hiyo sasa given that umepata una uhakika huyo pathogen ametoka huko. Kwa hiyo tunaweza tukadetect the specific gene Ambayo ni specific portion ya genetic makeup, mfumo wake wa vinasaba ambao unaweza kuidentify yeye kwa kutumia molecular assays, lakini nyingine pia tunaweza kufanya sequencing ambayo hizo kwa ajili ya research sana. Of course kwa clinical diagnosis sio technique muhimu. Gold standard bado inabaki kuwa culture and sensitivity kwa katika hizo detection. Sasa hiyo ni kuhusu UTI na namna ambavyo tunaweza tukaichunguza hapa maabara. Basi tuendelee kujifunza. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, the Laboratory Medicine Academician, na tunasema mtaaluma wa maabara tiba, grow up in laboratory medicine. Asanteni sana.